Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Ndugu zangu wapenzi wa Allah tabaraka wa taala na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, muda umefika, tutafanya fatha kisha na dua. Dua hii ndio itakuwa ya kuhitimisha swala, na moja kwa moja tutaingia katika darsa yetu. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, rabbana zidna ilma warzuqna fahma wa anta khairur raziqin warzuqna fahma an-nabiyyin wa fasahata al-mursalin wa ibrata al-muttaqin wa ilhama malaikatika al-muqarrabin birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, naamini tuko tayari kuyasikia maneno ya Allah katika surati Naziati, sura ambayo aya zake ni 46. Aya zake ni 46. Kwa wale walioshika maneno matukufu wanaweza wakaangalia mwisho. Naweza ulimi wangu ukatangulia, ukapinduka, ukateleza. Basi ninapopitiwa na jambo nikumbusheni. Katika darsa yetu ya jana, wakati tukizisema muqattaati alquran, tuliigusa mada allazimu almukhaffafu alharfi. Ulimi uliteleza tukasema alkalimi. Sasa vitu kama hivyo vinapojitokeza, ukiwa uko jirani, basi unakumbusha, kwani jambo hili Mtume aliwahi kuwahusia masahaba pale alipowaswalisha swala ya alasri rakaa mbili. Huwa inatokea. Na kuna mtu mwingine jana akawaswalisha magharibi rakaa nne. Ndio mambo hayo. Mtume alipomaliza kuswali ile alasri kawaswalisha rakaa mbili, watu wakawa wanatazamana masahaba. Sasa kila mmoja anatafakari katika kichwa chake, imekuwaje leo? Sahaba mmoja anaitwa Dhul Yadaini, yeye uzalendo ukamshinda, akamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ila asri tumepunguziwa au Mtume wewe umesahau? Mtume anawageukia masahaba wengine anawauliza, ahaqqu ma yaqulu Dhul Yadaini, anachokisema huyu ni kweli? Masahaba anamwambia Mtume, kweli tumeswali raka mbili. Mtume akasimama tena akamalizia raka mbili zingine. Baada ya zile raka mbili, Mtume anatoa somo, anasema mimi ni mtu bwana, nikisahau nikumbusheni. Na pia kuna pahala niliwahi kuswali swala ya magharibi, imamu kasoma alhamdu vizuri tu, ni katika mambo yanayotokea duniani, kasoma alhamdu vizuri mpaka pale Ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Mimi nilikuwa nyuma ya imamu pale, nyuma ya imamu, watu wote tukatimbulika. Sasa alipotoka pale yule imamu wetu akapiga wadhuha wal-laili idha yaghsha wan-nahari idha tajalla. Sheikh Msaba anakumbuka. Mimi nikawa napata tabu, wadhuha wal-laili idha yaghsha. Sasa mimi mwenyewe nikawa sijiamini, mimi ndio na wenge au imamu wetu? Sasa mpaka anafika mwisho anatupeleka rukuu, Allahu Akbar, ndio najua imamu katupiga hapa leo. Sasa hivi vitu huwa vinatokea. Kwa hiyo jana kidogo katika ile maddu lazimu almukhaffafu alharfi tukasema alkalimi. Kwa hiyo tunaweka sawa hapo ili turudi katika surati Naziati. Aya zake ni aya 46, maneno yake ni 173 na herufi zake ni 953. Na wakasema ulama kwamba sura hii inasaidia liikhraji as-sumumi, inasaidia kutoa uric acid katika mwili. Unaweza ukawa unatibiwa hospitali, kila ukipima wanakuambia sumu iko juu bado, kila ukipima uric acid iko juu, kila ukipima uric acid iko juu. Basi surati Naziati inasaidia liikhraji sumumi, kutoa sumu ndani ya mwili. Wal ajsamul ghariba, na si sumu tu ya mwili, na bakteria wapya, kuzuia maambukizi mapya ya kibakteria. Inawezekana kweli hatukushauri kwamba ufanye Naziati uache kwenda hospitali. Inawezekana donda lako hospitali wametibu na kutibu, lakini lile donda halifanyeje? Haliponi. Waswahili wanasema jiongeze. Sasa hii surati Naziati inasaidia hayo. Yasomee maji, mwagia katika donda lako, au osha kwa donda lako kwa maji yaliyofanyiwa ruqya ya surati Naziati. Hii ndiyo faida ya kukaa kusikiliza maneno ya Allah tabaraka wa taala. Lakini sura hii Mwenyezi Mungu ameanza kwa kiapo. Na kwa nini anaanza kwa kiapo? Mufassirina wanasema unapoona Mwenyezi Mungu ameanza jambo lake kwa kuliapia, ni uslubun arabiyin litaakidi al-ashya, ndiyo msingi wa Waarabu au ni msingi wa lugha ya Kiarabu katika kuyatia mkazo mambo. Jambo anapotaka kulitia mkazo Allah ataanza bilqasami, kwa kuapa. Sura hii Naziati ameanza kwa kuapa, wannaziati gharqa, na apa kwa malaika watoao roho za makafiri kwa kuzing'oa. Anaapa kwa malaika watoao roho za makafiri kwa kuzing'oa. Na pia kiapo Mwenyezi Mungu anapokiweka, wa in kanat ma'lumatan inda aljami, hata kama lile jambo analoliapia watu wote wanalifahamu. Huwezi kusema kwamba hili tunalijua, kwa nini Mwenyezi Mungu aape? Wa in kanat ma'lumatan inda aljami au kanat munkiratun inda almukhatabi, au yule anayeambiwa hakubaliani, haijalishi iwe anakubali iwe hakubali, lakini kiapo kiko pale pale. Ni sababu ya kwanza, taakidi al-ashya, kutia mkazo katika lile jambo. Na sababu ya pili Mwenyezi Mungu kuapa, au faida ya pili, Anna almu'mina yazdadu yaqinan inda dhalika, muumini wa kweli anapoona Mwenyezi Mungu ameapa, basi yazdadu yaqinan, huwa yaqini inazidi katika moyo wake. Wala mani'a min ziyadati almuakkadati allati tazidu fi yaqini alabdi, wala hakuna kizuizi kabisa kwa mja anapoona Allah tabaraka wa taala ameapa. Kwa mja huwa yakini kwake inazidi, na ndivyo alivyofanya Nabiyullahi Ibrahim alayhi salam. Qur'ani inasema wa idh qala Ibrahim rabbi arini kaifa tuhyi almauta qala awalam tu'min qala bala walakin liyatma'inna qalbi. Ibrahim alayhi salam siku moja alimwambia Allah tabaraka wa taala, ya rabbi arini kaifa tuhyi almauta, Mola wangu naomba unionyeshe namna gani unafufua watu. Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Ibrahim, awalam tu'min, na we Ibrahimu bado hujaamini kama mimi ninaweza kufufua wafu? Qala bala. Nabiyullah Ibrahim akasema hapana ya Rabbi, walakin liyatma'inna qalbi, lakini nataka moyo wangu uweze kutulia kisawasawa. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anapoapa, anna almu'mina yazdadu yaqinan inda dhalika, muumini huwa anazidi kuwa na yakini katika tukio aliloliapia Allah tabaraka wa taala. Faida ya tatu, anna Allaha yaqsimu bi umurin adhima, kwamba Allah tabaraka wa taala ukiona kaapa, jua ameapa kwa jambo kubwa sana. Aliposema wanaziati gharqa, si jambo dogo hilo. Huwa tumezoea tunawaona watu wanatufia mikononi, kaangalia kushoto kulia, kushoto kulia, halafu amekatika. Lakini yeye ndio anajua kinachoendelea pale. Kwa hiyo Allah anapoapa huwa anaapa kwa jambo kubwa, adalatuna ala kamali, lenye kujulisha ukamilifu, qudratihi wa adhamatihi, uwezo wake na ukubwa. Aliposema wanaziati gharqa, na apa kwa malaika wanaotoa roho za makafiri kwa kuzing'oa, anaonyesha jambo hilo ni kubwa mno. Kaannahu yuqimu fi hadha almuqassamu bihi albarahin, na inakuwa kama vile anasimamisha hoja kwa kile alichokiapia. Allah tabaraka wa taala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wannazi'ati gharqa, na apa kwa malaika wanaotoa roho za makafiri kwa kuzing'oa. Mufassiri mkubwa ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yeye akasema katika nukta hiyo, katika hadithi aliyoipokea sahaba Al-Barra'u ibn Azib, yakasema innal abda al-kafira, unatakiwa ujue wewe mwanadarsa kwamba mja kafiri, idha kana fi inqita'in min ad-dunya, anapokuwa sasa anaondoka katika dunia. Maana Qur'ani ishatuambia sisi wote tutaondoka, kullu man 'alayha fanin wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Sasa Mtume anasema mja kafiri, mja muovu anapokuwa katika zile harakati za kuondoka katika dunia, wa iqbali min al-akhira, na sasa anakwenda akhira, Tanzilu ilaihi minas samai malaika sudul wujuh, huwa wanateremka malaika, malaika ambao sura zao ni nyeusi sana. Huwezi kufanana na mtu anayefanya ibada. Huwa wanateremka malaika sudul wujuh, maahumul musuhu. Almusuhu mufassirina wakasema kisain ghalidh min nari jahannam, wakiwa wameshika shuka jeusi, shuka zito jeusi linalotoka katika moto wa Jahannam. Hii ndiyo safari ya mtu tulioanza kumsoma katika Qur'an. Kwa nini atolewe roho yake kwa kung'olewa? Kwa nini? Salamu za mwanzo Mwenyezi Mungu anamletea malaika sudul wujuhi, sura zao nyeusi mno. Fayajlisuna minhu madda albasar, wakifika hawaingii ndani wale malaika, hawaingii alipo katu, wanakaa sehemu ambayo jicho lake linaishia kuona. Na ndiyo Qur'ani inasema wadhanna annahu al-firaq, mtu atajua kwamba leo mimi ndio nafanyeje, nakufa. Wadhanna, atahakiki annahu al-firaq, kwamba leo mimi naondoka. Nakumbuka Sheikh Abu Jdawi aliwahi kunihadithia mmoja katika bibi zetu waliondoka duniani, yeye aliwaambia kabisa, tayari kuna watu wanakuja, naombeni kitambaa, nifungeni kitambaa kichwani vizuri, kuna watu tayari wanakuja, sipendi wanikute kichwa wazi. Kisha nawaambia punguzeni hivi vitu ndani, toeni hivi vitu, punguzeni vitu. Kwa nini anayasema haya? Tayari wamekwisha kuja wale malaika. Mja mwema analetewa malaika wema, mja muovu analetewa malaika waovu. Yajlisuna minhu madda albasar, wanakaa sehemu ambapo jicho linaishia kuona. Thumma yajiu malakul maut, wale malaika wakisha kuja wamekaa, ndipo anakuja malaika wa kifo. Akifika yule, ndiyo Qur'ani inasema wajaat sakratul maut bil haqq dhalika ma kunta minhu tahid. Hapo ndiyo sasa sakratul mauti inakuja kiukweli ukweli. Akishafika yule malakul mauti, fayaqulu, huwa anasema ya ayyatuha nafsul khabitha. Kaishafika, anamwambia ewe nafsi chafu, ya ayyatuha nafsul khabitha, wewe nafsi chafu wewe, ikhruji ila sakhatin min Allahi wa ghadabi, emu toka leo uelekee kwenye hasira za Allah tabaraka wa taala na machukizo yake, toka leo uende huko. Tunasoma wanaziati gharqa, Mwenyezi Mungu anaapa kwa malaika wanaotoa roho za makafiri kwa kuzing'oa. Utaambiwa wazi. Na hapo Qur'ani ndio inasema waltafati saqu bisaqi ila rabbika yawma idhinil masaq. Mtu atachukua mguu wa kulia ataweka juu ya mguu wa kushoto, atatoa mguu huu wa kushoto atashusha, atachukua wa kulia ataweka juu ya kushoto, wa kushoto atapeleka kwa wa kulia. Kishaambiwa ayatuha an-nafsul khabitha ikhruji, we nafsi mbaya wewe, toka ila sakhatin min Allahi wa ghadabi, uelekee kwenye hasira za Mungu na chuki yake. Fatafruqu fi jasadihi, ile roho inasambazwa katika mwili. Kwa nini inasambazwa? Ili malakul mauti anapoanza kuivuta kila kiungo kipate habari. Yani kama ulikuwa na stroke, ile stroke huwa Mwenyezi Mungu anaruhusu sasa mawasiliano yafike, ili yakianza kuing'oa habari yake uipate. Kisha Mtume anaeleza fayanzi'uha, yule malakul mauti huwa anaing'oa kama yunza'u sufud, kama kinavyong'olewa chuma. Asufud ni kile chuma kilichotengenezwa katika muundo wa ncha kali, yani chuma kina ncha nyingi, kinaitwa katika lugha ya Kiarabu asafud. Sasa Mtume anasema fayanzi'uha, yule malakul maut anaitoa roho hiyo kama yunza'u safudu minasufi almablul, kama kinavyotolewa chuma au kinavyong'olewa chuma kutoka katika sufi iliyoroana, au kama kinavyong'olewa chuma chenye ncha kutoka katika sufi iliyoroanishwa, almablul ala wazni almaf'ul. Kile chuma kinapokuwa na ncha ncha nyingi kikatiwa katika pamba halafu kikang'olewa, huwa kinatoka na zile nyuzi za nini? Za pamba. Na ndivyo ung'oaji wa malakul maut anapokwenda kuzing'oa roho za makafiri. Ndiyo Qur'ani ikaripoti wanaziati gharqa. Mwenyezi Mungu anaapa kwa malaika wanaotoa roho za makafiri kwa kuzing'oa. Kisha Mtume anaendelea kuhadithia mtu muovu namna gani anaondoka katika dunia. Fayaakhudhaha, kisha malakul mauti huwa anaichukua ile roho, kaishaitoa sasa kwako, mwili umebaki kava. Fayaakhudhaha, anaichukua roho hiyo. Fa idha akhadhaha lam yadauha fi yadihi tarfata ain. Wale malaika waliokuja tumeeleza huwa wanakaa pahala ambapo jicho linaishia kufanyeje? Kuona. Akishaitoa yule malakul mauti, wale malaika waliokuja hawaiachi kwa Israil walau kufumba na kufumbua, wanaipokea. Ndio mpango wa Allah tabaraka wa taala. Wala usije ukasema akishaitoa yeye Israili anakwenda nayo. No, yeye anakwenda kwenye majukumu mengine, ndiyo kazi yake aliyopewa. Wayafaaluna ma yu'maruna, wanafanya walioamrishwa. Israil asipofanya kazi hii amemkosea nani? Allah tabaraka wa taala. Lakini we unaona anakosea sana. Na kwa nini unaona anakosea? Walan yatamannawnahu abadan bima qaddamat aydihim. Watu wanakimbia kufa kwa sababu walichokifanya kwa Allah tabaraka wa taala cha hovyo hovyo tu. Sasa tunarudi katika hadithi ya Mtume Muhammad. Wale malaika waliokuja wakakaa madda albasar, hawaiachii aendelee kuwa nayo malakul maut, hawaendelei kumwachia Israil awe nayo, walau tarfata ain, walau kufumba na kufumbua, hata yajaluha fi tilka almusuh, mpaka wanaitumbukiza katika lile jishuka lililotoka katika jahannam. Kila kitu kwako kitakuwa dhiki. Hebu mche Allah tabaraka wa taala. Tupo katika wanaziati gharqa. Mtume anasema yakhruju minha ka antani rihin jifatin wujida ala dhahri al-ardi. Basi ikisha tolewa ile roho ya mtu mbaya, Huwa panafurumuka hapo harufu kama ya mzoga uliodondoshwa ardhini. Wewe leo unajiona muungwana, ufanye ibada, lakini siku nafsi yako Allah tabaraka wa taala anaitoa, itasikika harufu mbaya sana, lakini wale waliopo wataona ni hali ya kawaida. Na ndivyo ilivyo. Mtume ameripoti, unapowekwa katika kaburi utapigwa kwa nyundo na kelele utakazopiga kila mnyama atasikia, isipokuwa vitu viwili tu, binadamu na nini? Na majini. Kwa hiyo na roho ya mtu muovu inapotolewa, basi inasikika harufu mbaya sana. Fayasaduna biha, wale malaika wanapanda nayo roho. Hukutaka kumwabudu Allah. Fala saddaqa wala salla walakin kadhaba wa tawalla thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta awla laka fa awla thumma awla laka fa awla. Fala saddaqa wala salla, hakutaka kutoa sadaka huyo, hakutaka kuswali. Walakin kadhaba wa tawalla, lakini kazi yake ilikuwa akiambiwa ili uongo, akiambiwa ili uongo. Kadhaba wa tawalla. Thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta, akienda kwa wenzie ni mtu wa kujivuna tu, kujifahari tu, kibri. Ataambiwa siku hiyo, aula laka fa aula, leo utoki shekhe, ole wako leo. Ayahsabu linsanu an yutraka suda, hivi anadhani binadamu ataachwa bure? Alhurriyatu bila hudud junun, uhuru bila mipaka huo ni uchizi. Ayahsabu linsanu an yutraka suda, kwani umejileta wewe hapa? Wewe ndio unajipa pumzi au kuna bwana hewa duniani? Hayupo. Sasa Mtume anasema roho ya mtu muovu, fayasaaduna biha, wanapanda nayo, fala yamurruna biha ala malakin min almalaika illa qalu ma hadha arruhu alkhabith. Kila wanapopanda wale malaika wakikutana na kundi lolote la malaika, wale malaika huwa wanauliza, hii roho ya nani? Mbona chafu inanuka? Ma hadha ruhu alkhabith, roho ya nani hii? Mbona mbaya, chafu, ina harufu? Fayakuluna, wale malaika wanaopandisha ile roho wanasema ruhu fulan ibnu fulani. Msipate tabu bana. Kama ni Juma watasema hii ni roho ya Juma. Biakbahi asma'ihi allati kanat yusamma biha fi dunya, tena watatumia lile lile jina baya lilokuwa akiitwa duniani. Uliitwa Juma na wazazi wako vizuri tu, wewe ukaona halikufai ukasema mimi nitaitwa Je. Mimi Je. Na wale malaika watakuwa wanasema Je, wazee wako wamekupa jina zuri ya Abdallah, hutaki. Sasa mimi Dula. Sasa wale malaika watakasema Dula huyo. Roho ya nani ya Dula? Wazee wamekupa jina zuri ya Abubakari, unaona halifai, unasema mimi Beka. Beka. Unaona raha mwenyewe. Beka. Beka boy. Unaona safi. City boy. Unaona raha. Sasa wale malaika wakiulizwa roho ya nani, wanatumia lile lile jina baya. Kama mchizi moksi itakuwa mchizi moksi huyu tunampeleka. Bi aqbahi asma'ihi allati kana yusamma biha fi dunya hatta yantahi biha ila samai dunya, mpaka wanafika nayo ile roho katika mbingu ya dunia. Haya ndiyo mateso anayoyapata mtu muovu. Wanaziati gharqa, Mwenyezi Mungu anaapa kwa malaika wanaozitoa roho za makafiri na watu waovu kwa kuzing'oa. Na ndio unakuta mtu mwingine anapoondoka tu katika dunia, mkimkagua mnakuta kuna kinyesi kidogo au kakojoa kidogo. Wewe unajua habari yake? Wama huwa bilhazl innahu laqawlun faslu. Qur'ani inasema haya maneno yako wazi jamani. Wama huwa bilhazli, wala sio kwamba tumekosa muda wa mambo ya kufanya au tumekosa pa kwenda ndio tuko hapa. Zingatia, mpaka ile roho wanaifikisha katika mbingu ya dunia. Fayustaftahu lahu, wale malaika wanaomba wapewe idhini, wafunguliwe, wapite nayo. Wataomba idhini, tunaomba tupite na hii roho. Fala yuftahu lahu, wale walinzi watasema hii haipiti. Fala yuftahu lahu, hakuna ruhusa ya hii roho kupenya hapa, haitufai. Fala yuftahu lahu. Alipofika hapa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, thumma qaraa, akasoma maneno ya Allah tabaraka wa taala, la tufattahu lahum abwabu samaa wala yadkhuluna aljannata hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyat. La tufattahu lahum abwabu samaa, hawatofunguliwa watu hawa milango ya mbingu, roho zao hazitoruhusiwa. Wala yadkhuluna aljanna, wala hawana nafasi ya kwenda peponi watu hawa, hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyat, labda apite kwanza ngamia katika tundu ya sindano, ndiyo na watu hawa watatoboa. Lakini kama ngamia hajapita, hawa hawaendi. Fayaqulu Allahu tabaraka wa taala, pale ndipo Mwenyezi Mungu atasema uktubu kitabahu fi sijjin, liandikeni daftari la huyu mtu katika watu wa motoni. Gonga kabisa muhuri, funga. Iktubu kitabahu fi sijjin. Kalla inna kitabal fujjari la fi sijjin. Kitabu cha watu waovu huwa kinatangulia kwanza kule. Tufanyeni mema na Mwenyezi Mungu ajalie kikazi hiki tunachokaa kwa kila dakika moja atupe thawabu. Leo tumekaa tunaona kama mchezo, lakini siku nafsi inatoka, Mwenyezi Mungu anakuletea ile picha. Ulikuwa katika vikazi hivi. Utatamani hata baada ya Ramadhani darsa hizi zingekuwepo. Na huu ni muda wa kufanya marekebisho katika mambo mengi sana. Wapo humu watu wana darsa hawajaoa, lakini wana uwezo mzuri wa kukaa na vimada. Tengenezeni hayo mambo. Wewe unaweza mtu kukaa naye, kumlipia kodi, kumlisha, kumvisha, unashindwa nini kumuoa? Kama hakuridhishi, si mwambie kwamba bwana, mimi sasa nataka nioe, wewe uniridhishi. Acha hiyo zina. Usiwe katika wale ambao la tufattahu lahum abwabu sama, kwamba hawatofunguliwa milango ya mbingu. Tunarudi katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema fatutrahu ruhuhu tarha, inavugumizwa ile roho yake. Wakisha ikataa wale malaika hiyo roho, fatutrahu ruhuhu tarha, huwa inavurumishwa ile roho. Fatuadu ruhuhu fi jasadi, pale ndipo moja kwa moja ile roho inarudi katika mwili. Watu walishakuweka kule, bismillahi wa ala Allahi wa ala millati rasulillahi Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ndio unaenda hivyo sheikh. Yaani tunakuweka kwa jina la Allah na mila ya mtume nani? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana watu wanakuelekeza kibla pale kwa jina la Allah na kwa ajili ya Allah na kwa mila ya mtume, ndio tunakuweka. Watu ishafukia, faturaddu ruhuhu fi qabrihi au fi jasadihi, ile roho inarudishwa mpaka katika mwili wake. Fayatihi almalakan, pale ndio wanakuja sasa malaika wawili. Fayujlisanihi, wanamkalisha brother, emka. Kuna vitu sasa tunasema fayujlisanihi, wanamkalisha. Fayakulani lahu, wanamwambia man rabbuka, tuambie brother, Mungu wako nani? Man rabbuka. Fayaqulu ha, yule bwana atasema mnasemaje? Mbona kama sielewi? Man rabbuka brother, tuambie Mungu wako nani? Zala adri, mami hata sielewi. Uelewi hilo eh? Wanabadilisha swali, wama dinuka, tuambie dini yako. Na baadhi ya ulama wakasema wanapokuuliza man rabbuka, usiende Arabuni ukasoma Kiarabu tuition we, ili ukiulizwa man rabbuka ili uweze kujibu kule. Maana usije ukaanza sasa ngoja nisome Kiarabu, maana kule kuna man rabbuka Kiarabu na mimi sasa sikijui, itashindwa kujibu. Qur'ani inasema yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit. Hiyo kazi ni ya Allah kumthibitisha yule anayetakiwa kujibu aweze kujibu. Wale walioamini Mwenyezi Mungu atawathibitisha. Usihangaike kusoma Kiarabu. Na wanapokuuliza man rabbuka, wanataka wajue wewe muamala wako na Mungu ukoje. Tuambie uliishi vipi na Allah, ulizingatia yale maneno wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ulikaa hivyo? Hukujua hilo, unaulizwa wama dinuka, tuambie dini yako. Fayaqulu ha ha la adri, atawaambia na jamani, na hilo la dini mimi sielewi. Watambadilishia swali, watamwambia ma hadha ar-rajulu alladhi bu'itha fikum, tuambie huyu jamaa huyu nani huyu? Italetwa picha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndiyo maana sisi watu wa tarika hata pale tunapofukia yule ndugu yetu aliyetangulia huwa tunasema Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Mbona maneno?
Rabbi salli alayhi wa sallim.
Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim.
Allahumma salli ala Muhammad
Ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Tunasema kwa sababu bwana mkubwa picha yake inaletwa pale. Ma hadha ar-rajul, anaulizwa mtu huyu ni nani? Alladhi bu'itha fikum, tunajua aliletwa kwenu, lakini sasa tusaidie brother, huyu nani? Fayaqulu ha hu ha hu, atasema hata huyu naye kanishinda. Maana kule mwanzo atasema ha, hapa ataongeza he nyingine, lilwaili, kwa kujuta, hata huyu naye leo nashindwa kumjua. Kalimatul wa'id, kalimatul wail. Hata mtume naye amenishinda.
Wanamuuliza, huyu ni nani tulimleta? Hapo ndipo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema kaburi itambana hata takhtalifa adla'u, mpaka zile mbavu zake zinafanyaje?
Sallallahu alayhi wasallam.
Zinapishana. Fatudayaku qabru, ile kaburi inambana mpaka zile mbavu zinapishana, alafu inamwachia. Kuna nyundo inamsubiri. Na hapo fayunadi almunadi, atapaza sauti mwenye kupaza sauti, patanadiwa ankadhaba abdi, kwamba huyu mja wangu alikuwa mkadhibishaji kule duniani. Ankadhaba abdi afrishuhu minan nar, muandalieni kabisa sehemu motoni, anakuja huko. Afrishuhu minan nar, muandalieni sehemu ya moto. Wanaziati gharqa, Mwenyezi Mungu anaapa kwa malaika wanaozitoa roho za waovu na makafiri kwa kuzing'oa. Waftahu lahu baban ila nar, kisha Allah anatoa maagizo, fungueni kabisa mlango, yeye na moto wewe wanaonana, yeye na moto wewe wanatazamana. Waftahu lahu baban minan nar, tengenezeni connection yeye na moto. Fayatihi min harriha wa samumiha, ili lile joto la kwenye moto liingie moja kwa moja pale alipo. Tuzuru sana makaburi ya wazee wetu, tukifika tuombe dua sana, wana makubwa wanaoyatumikia, usijisahau tu. Na tusiishie hapo, kila siku tunaambizana hapa, tuyahifadhi pia na mapenzi ya wazee. Acheni yale mambo ya kugombana wazee wakiondoka, acheni yale mambo. Nini kiwanja, nini kabati, nini kanzu, nini gari, naacha kushughulika na kubwa. Unajua vipi wewe kama mzee wako tayari sasa hivi kuna milango baina ya yeye na moto, direct kuna mawasiliano, lile joto la jahannam linafika. Hapo ndio Mtume anasema wayaatihi rajulun qabihul wajhi, pale ndiyo atatokea mtu mmoja ana sura mbaya sana, yani zaidi ya yule unayemjua wewe. Wakabihu thiyab, na yule mtu nguo zake ni mbaya sana, sura mbaya, nguo mbaya. Muntinu rihi, ana harufu mbaya, sura mbaya, nguo mbaya, harufu mbaya. Fayaqul, yule mtu akifika anamwambia yule mtu aliolala pale kwenye mwanandani, abashir billadhi yasuuka, nimekuja kukupa habari mbaya. Abashir billadhi yasuuka, nimekuja kukupa habari mbaya. Hadha yaumuka alladhi kunta tuad, hii ndiyo siku yako ulikuwa ukiambiwa wewe, hii ndiyo siku ulikuwa ukikumbushwa wewe, lakini usikii. Hiyo ni habari mbaya, siku yako ndio imefika. Fayaqulu, yule mtu aliyolala pale atasema, man anta, we nani? Fawajihuka alqabih, sura yako mbaya sana. Warihuka muntin, harufu yako inanuka. We nani? Faman anta. Kile kiumbe kilichokuja kitamwambia, ana amaluka alkhabithu, mimi ndiyo vitendo vyako vichafu. Ana amaluka alkhabithu, Mimi ndiyo vitendo vyako vichafu. Fayaqulu, yule mtu aliyelala pale atasema, rabbi la tuqimi saa, rabbi la tuqimi saa, Mola wangu hichi kiyama usikilete. Kama hapa kaburini tu advertise hii, la takumi saa, kiyama usikilete. Tuko katika maneno ya Allah tabaraka wa taala, wanaziati gharqa. Mwenyezi Mungu anaapa kwa malaika watakaotoa roho au wanaotoa roho za makafiri kwa kuzing'oa. Usione ajabu, narudia tena, ndugu yako kafa ukakuta ulimi uko nje. Usione ajabu ndugu yako kafa jicho limetoka. Na Mtume akaripoti akasema, kanuni ya malakul mauti anapoitoa ile roho akawakabidhi wale, yajilisuna alaihi madda albasar, wanapanda nayo lile jicho huwa linakwenda linaitazama nini ile roho. Ndio Mtume akafundisha akasema, wanapohudhuriwa mauti wenu na hali hii, basi wafumbeni nini macho, kwani kuna kanuni kabisa, jicho huwa inafata roho inavyokwenda. Hiyo mi ndio uhai tena, bye bye. Wala usishangae kumuona ndugu yako kakakamaa, ndio hivyo inang'olewa. Kama yunzau safud minasufi almablul, kama vile kinavyong'olewa chuma chenye ncha kutoka katika sufi iliyoroanishwa au pamba, inatoka na zile nyuzi. Na hapa kuna ikhtilafu ya ahwal, hali zetu huwa zinatofautiana. Kuna wengine sakarati almauti wiki nzima, jitu linakoroma kweli kweli, mkizubaa mnamkuta chini yule. Na kuna wengine hasa mpaka mnachukua kamba na mishipi mnafunga, mmechoka kumrudisha. Ukizubaa kidogo namkuta chini, mnabeba mnarudisha. Hatima lazima mtafute kamba, leteni kudu bwana, piga kudu. Lakini pale inayofanya kazi, wanaziati gharqa, Mwenyezi Mungu anaapa kwa malaika wanaotoa roho za makafiri kwa kuzing'oa. Tufidike na hii aya moja katika siku ya leo, kwa sababu naona kila mtu tayari kaisha safiri, kafika mbali. Faman kana yarju Allaha wal yawmal akhir falyamal amalan saliha. Wewe kama unataka ukutane na Mungu uko safi, ukutane na Mungu uko vizuri, basi fanya vizuri. Lakini tofauti na hivyo shekhi, mtihani mkubwa. Kibaya zaidi uache na watoto hawamjui Mungu, hawamjui mtume, hawajui dini, hawajui shekhe ni nani, hawajui maalim ni nani, hawajui ustadhi ni nani, balaa tu. Na ndio wengi tunaacha hivyo Unaacha nyumba, nakuja yule mtoto mkubwa anamwambia wenzake, mtukaeni, unajua hapa tukitengeneza baa italipa. Weka baa hapa, kaunta inakuwa hapa, alafu hapa ndiyo sehemu ya vinywaji, kule tutengenezeni hata vyumba vinne vitano guest. Kuna mwingine kalewa, huwezi kwenda kwake, sasa anakwenda kulala pale. Kwa hiyo tunachukua hela mara mbili, tunachukua kwenye pombe, tunachukua na kwenye guest. Imepita hiyo, ndio inakukuta inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Umemrithisha nini huyu mtoto? Kama ulitengeneza zile fikra za kipombe pombe, atafanya hayo. Ukitengeneza fikra za gesti gesti, atafanya hayo. Kwa hiyo insha Allah tutosheke katika siku ya leo na maneno haya ya kutukumbusha safari, ili safari yetu iwe nzuri. Insha Allah Tuisome hii hadithi katika siku ya kesho. Mwenyezi Mungu anasema wanashitati nashta, anaapa Mwenyezi Mungu kwa malaika wanaozitoa roho za waumini kwa upole na huruma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wal afwa minkum. Insha Allah, muda wa maswali leo tumekwenda mubashara kabisa ili tupate muda wa maswali. Tumetumia kama tumeanza 11 kasoro dakika 10, sasa hivi inakwenda tumia kama dakika 50. Zitutoshe hizo, twende katika uwanja wa maswali ili tuingie katika dua. Naam Sheikh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sijui kama nitakosea, lakini nataka nirudishe darasa la jana kuhusu swali lako.
Naam.
Nina maswali mawili.
Naam.
Swali la kwanza, sisi Waislamu wote tunajua kwamba Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye alioa
Naam. Ndio.
na Nabii Isa alayhi salam kaondoka katika hii dunia hakuoa. Ni sababu gani ilimfanya asioe? Swali la pili ni kwamba kipindi cha nyuma huko kuna wenzetu walifanikiwa kumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini mpaka imefikia kipindi chetu hiki sisi sura yake hatuijui. Lakini kwa upande wetu wa pili ana sura ya Nabii Isa alayhi salam. Sasa sijui kama yule ile sura au yule mtu anayemtumia ni kwa kweli au ni vipi.
Asante. Shukran. Swali lako zuri. La kwanza amesema sababu gani zilimfanya Nabiyullah Isa alayhi salam kuondoka duniani? Swali namba moja. Swali namba mbili anasema sisi hatujamuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini akiwaangalia wenzetu zile filamu, picha, inshallah. Shekhe, moja kwa moja twende katika majibu. Kwanza tunakufahamisha Nabiyullah Isa alayhi salam aliondoka katika dunia akiwa na umri wa miaka 33. Ameondoka katika dunia akiwa na umri wa miaka 33. Kijana mbichi kabisa, sio labda miaka 40, 50. Na taarikhi inatuambia kuondoka kwake ilikuwa ni dharura, na msahafu umeripoti hivyo, baada ya wale Mayahudi kutaka kufanyaje? Kumuua. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akamnyanyua kwake kwa ajili ya kumnusuru. Lakini zipo nasun sarih, ushahidi wa kutosha kwamba Nabiyullah Isa atarudi na ataoa. Hilo ni swali namba moja. Isikutie tamaa zile picha na zile filamu unazoziona. Yule ni Myahudi tu mmoja. Yule Myahudi mmoja tu ambaye ana act sheikh, sio mwenyewe yule. Yule anatafuta riziki. Yule anatafuta riziki tu. Lakini wakati huo Nabiyullah Isa tunakusaidia kwamba wakati yupo hapakuwa na kamera. Sio, unaelewa vizuri? Iwe ni ya video, iwe ni ya picha, vyote havikuwepo. Sasa we huoni tu kwanza ni kitu cha ajabu, hawa sura wametoa wapi? Kwa hiyo wamemtafuta mtu mmoja mzuri, wakamwambia fuga ndevu, ziweke hivi, nywele shusha kidogo. Wakamwambia hapa tunaweza tukawapelekea wale watu kwamba we Yesu tukawapata kwa wingi. Kwa hiyo yule si yeye, yule muigizaji tu Sheikh. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Swali Namba 2. Naam Sheikh. Ruksa, ruksa, ruksa. Wa alaykum salam.
Shekhe, katika Qur'an naona kumezungumzwa vitu vitatu: kuna nafsi, kuna roho na moyo. Tofauti yake hasa ni nini?
Inshallah anakujibu Sheikh hapa. Katika Qur'ani pamezungumzwa roho, nafsi na nini? Na moyo.
Kwanza Mwenyezi Mungu anajibu roho ni amri yake Allah, na binadamu hawakupewa ujuzi wa kujua mambo ya roho isipokuwa kidogo sana.
Sahihi.
Kwa jambo hilo binadamu hana ujuzi nalo. Lakini unaposema nafsi ndio imekusanya viungo vyote vya mwanadamu, ndio nafsi. Ndio maana hata Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja kifo. Kinachoonja kifo ni mwanadamu na viungo vyake vyote. Ndio maana Shekhe akasema atakapokuja malakul maut kutaka kuchukua roho ya mja muovu, ile roho taftariku fi jasadihi, itasambaa na kutengana katika mwili wake, ili malakul maut atakapoanza kuitoa kila kiungo kionje nini? Ndio kuonja kifo, nafsi kuonja kifo. Kwa hiyo nafsi ni kiwiliwili cha mwanadamu kikijumuisha viungo vyake vyote na moyo pia ukiwepo, lakini roho ndiyo inayotolewa na hakuna anayejua mambo yanayohusu roho isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nafikiri tutosheke na majawabu hayo.
Asante ndugu yangu katibu, na kama Mwenyezi Mungu anavyosema, wayasalunaka anir ruh qulir ruh min amri rabbi. Hata mtume aliwahi kuulizwa roho ni nini, jibu hilo akalijibu Allah tabaraka wa taala mwenyewe kwamba roho ni amri ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Anapotoa sasa uelekezaji kuanzia sasa fulani uanze uchakataji, ndio kila kiungo nakikuta sasa kinafanya kazi ile amri. Naam, Ustadh Hussein.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullah.
Naam Sheikh, mimi nimekusikiliza vizuri na nimekufahamu, nimekuelewa. Lakini umesema sisi watu wa twarika wakati tuko makaburini pale huwa inafikia kipindi tunasema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kusema hivyo kwa maana kwamba unaletewa picha ya Rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kuna kila zinasema, kuna mashehe wanasema kwamba hii swala la talqini na kusoma pale makaburini na kuomba dua na kumwambia yule maiti kwamba watakuja malaika wawili, watakuja hivi na hivi, watakuja hivi na hivi, haya mambo ni uzushi tu, hakuna swala la namna hii. Hii shekhe, na wala wanatafuta ushahidi na hawaupati. Yaani kumwambia mtu ameshakufa pale, yuko kaburini pale, kumwambia mambo kadha wa kadha kwamba sisi tunamwombea dua, maana tunamwaga maji, hii swala halipo kabisa. Lakini sisi ndio tunalifanya. Sisi tunatoa wapi ushahidi huu? Uko wapi? Wanatafuta ushahidi wenyewe wanakosa, lakini sisi tunafanya. Sisi tumetoa wapi ushahidi? Uko wapi?
Ima suala la talqini ushahidi upo, lakini hadithi hiyo wanawazuoni wameidhoofisha, lakini ipo, sio kwamba haipo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kusoma talqini kumsomea mwanawe Ibrahim, kisha maswahaba wakasikitika wakasema, nani atatufanyia sisi? Ndio pale ikawa jawabu, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit. Kwa hiyo iko riwaya ambayo inaonyesha dalili kwamba talqini ipo, lakini riwaya hiyo ni dhaifu. Na turudi nyuma, Mtu ambaye ni mwema alikuwa akimcha Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa duniani na akifanya matendo mazuri hapa duniani, akishakufa hata msiposoma hiyo talqini, kwa sababu mwenye kazi ya kuwathibitisha wale walioamini ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kama alikuwa ni muovu, hadumu katika la ilaha illa Allah, hatendi aliyokuwa mema, kisha akafa, hata mkimsomea hiyo talqini haiwezi kufanya nini? Kumsaidia. Kwa hiyo tutosheke kwamba riwaya ipo, lakini ni riwaya dhaifu. Lakini swala hili hatuna haja ya kukinzana sana. Usomewe usisomewe, kama ulikuwa mwema Allah atakupa ithbati, na kama ulikuwa ni muovu Allah atakunyima nini? Atakunyima ithbati. Ima yale mambo ya kumwagia maji tu ni kwa ajili ya ule udongo usipeperuke, usisambae, lakini haina maana kwamba yale maji ndio yanamtia uhai yule maiti aliyomo mle. Wanafanya hivyo kwa ajili ya ule udongo usifanye nini? Usisambae. Kwa hiyo ni mambo ambayo Waislamu hatutakiwi kuyajadili sana yakatupotezea muda. Taban, assalamu alaykum.
Salam. Naona kama unataka swali la nyongeza. Na? Unaongezea au twende kwa Ustadhi Khalfani?
Nimefahamu vizuri. Asante, shukrani.
Asante. Ila sasa na kuongeza kidogo tu alipoishia shekhe, alipokuambia hadithi ipo lakini dhaifu, na pia ulama wakasema wa hadithi kwamba hadithi dhaifu hutumika vinapokuwepo hivi na hivi na hivi na hivi, au katika hiki na hiki na hiki na hiki. Miongoni mwa mambo hayo ni talqini pia. Ustadhi Khalfani. Salam.
Mimi na maswali mawili. Swali la kwanza, nilihudhuria kusali swala ya Ijumaa katika msikiti fulani tofauti na hii ya kwetu. Nafikiri hapo nitakuwa nakumbuka. Kule wakati wanatoa hotuba ya pili hawataji hao maswahaba, hawataji hao maswahaba wanne, hawataji.
Msikiti gani?
Misikiti ina tofauti, misikiti yetu hii na misikiti mingine
Taja mfano msikiti gani?
Ibrahim, Lukman, hivyo.
Ijumaa.
Ijumaa wanataja. Lakini Ibrahim, hizo nimewahi kuliuliza Sheikh, nafikiri.
tulikuwa naye kwenye msikiti hiyo.
Naomba niulize mimi yani. Naomba niliulize. Naomba niliulize mimi vizuri. Yaani Sheikh anachokikusudia nafikiri nilikuwa na mimi pia swali la nyongeza kati Sheikh ananitazama pale, nilikuwa nataka niulize hivi. Lakini ikawa nimefidika na maneno Sheikh amesema kwamba kuna mambo mengine. Kwa hiyo nikawa nimeingiza kule kwamba hata hili ninaweza nikaliacha liko vizuri. Kwa maana kwamba Ibrahim kule unaposali Sheikh sisi tumezoea kwamba khatibu anapokuwa pale basi mwishoni kule anawataja wale masahaba wanne wale. Tumezoea hivyo. Yaani tumekuwa na mazoea hayo na tunaona kwamba Ijumaa zetu ndio zinakuwa ziko sawa sawa. Tukishawasikia wale na tukawatakia jinsi ambavyo tunaitikia. Lakini siku moja kule ilikuwa dhiki moja, mimi nilimwambia Sheikh vipi baada ya kuswali, nikamwambia Sheikh naomba nikuulize vipi haya, mbona huwataji hao maswahaba, inafikia tu watu wanasema tusimame tuswali, inakuwaje? Akaniambia Ijumaa ijayo nitakuja na mwongozo. Nitakuja na mwongozo. Kwa hiyo kabla siwezi kusema huo mwongozo kwa sababu hili ni swali ambalo ameliuliza Sheikh hapa, tunaomba Sheikh wetu tujibu ili tufahamu vizuri. Je, ikiwa khatibu pale yuko ameshafanya hotuba yake ya kwanza na ya pili na siwatamke wale maswahaba wawili, swala yetu maswahaba wanne, swala yetu ya Ijumaa inaswihi, inakuwa imekubalika, ingawa kukubalika kwa swala ni kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini sisi kwa tunatoka na yakini kwamba tumekubaliwa. Sasa ikiwa hawa watu hawajatajwa na wakati hawa ni maswahaba ambao kisisi watu wa tarika tunawakubali na tunaona hawa watu ni wameridhiwa mpaka pepo hapa hapa, afu usiwataje wewe, inakuwaje? Kwa nini? Kwa nini hawataji?
Tayeb, kwanza hutuba ina nguzo.
Na miongoni mwa nguzo za khutba sio kuwataja maswahaba, isipokuwa ni jambo ambalo ni mustahabu kuwatamka wale maswahaba. Lakini kwa mimi ninavyojua, hii misikiti ya kisunna huwa inawataja kwa kuwakusanya, lakini si kwa kuwatenganisha, kwa kuwapambanua. Tukifika katika kutaja maswahaba ama wakifika katika kutaja maswahaba, huwa wanasema Allahumma arda anil khulafai rashidin wa an baqiyati ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ajma'in. E Mwenyezi Mungu, waridhie makhalifa wanne waongofu na baki ya maswahaba wengine wote. Sasa mtu kama haukuwa makini, unaweza ukadhani kwamba hawajatajwa wale maswahaba, kumbe wametajwa. Si tumezoea Amirul Mu'minin Sayyidina Abi Bakar Siddiq radiyallahu wa Sayyidina Umar ibn al-Khattab
anhu, radiyallahu anhu,
wa Sayyidina Uthman ibn Affan
radiyallahu anhu,
wa Sayyidina Ali ibn Abi Talib, kwa kuwatenganisha.
karramallahu wajhahu.
Lakini mara nyingi huwa wanakusanya Allahumma arda anil khulafai rashidin wa an baqiyati ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ajma'in. Ikitokea mtu kasahau hakuwataja, hutuba inaswihi, kwa sababu kuwataja hao sio nguzo miongoni mwa nguzo za hutuba. Umeelewa vizuri eh?
Naam.
Nilisema na maswali nilisema na maswali mawili.
Shukran, shukran. Isipokuwa tunarudi kwako. Natia nyongeza kidogo tu. Shekhe amekujibu vizuri kabisa, isipokuwa kuna kitu kinaingia sasa hivi kwa Waislamu kama kitu gani hiki? Kwani ndio nini? Yani analichukulia lile jambo sio kwa ukusanyaji, kama vile jambo la kipuuzi. Jambo hili wasipoangalia baadhi ya watu litawaletea madhambi. Yani kuchukulia kama vile upuuzi, wakati ya Allah tabaraka wa taala yeye mwenyewe kasema radhiyallahu anhu. Ukiibeba hii kwa sura hiyo inakutia katika dhambi, lakini ukiibeba katika sura ya kuwakusanya, sio kulidharau jambo hilo, japo kwamba si katika nguzo, utapata thawabu na nia yako itakuwa njema. Lakini ukilikusanya, lakini ndani kukawa kuna nini? Kuna dharau, ile itakuharibia na unaweza ukapata dhambi. Chunga sana unapofanya jambo lako la kidini. Innamal a'malu binniyati, itazame nia yako hapa imesimamaje. Je, kumdharau mtu au kumdharau yule anayetajwa? Inaweza ikawa ni kumdharau mtu, na Qur'ani imekataza la yaskhar qaumun min qaumi, asitokee huyu akamdharau mwingine. Na ndio maana sisi katika darasa yetu tunakuwa fair zaidi katika kuwajibu watu bila kuwatukana, bila kuwashambulia, kwa sababu wote ni wetu hao, na tunataka wayaelewe maneno ya Allah tabaraka wa taala. Sheikh Khalfan,
Wakati anajibu mdogo wangu Sidi Ngoja aulize vizuri, anauliza nikamwacha aulize vizuri, lakini nilikuwa na maswali mawili. Hili la pili, ninaomba tu shekhe nifahamishe au na wenzangu wafahamu kupitia kwangu mimi, kuna utofauti gani ya neno nabii na neno mtume? Mimi mara nyingi akitajwa mtume sasa nasikia anaitwa nabii tu, sijisikii vizuri, lakini akiitwa mtume ndio najisikia vizuri. Sasa nataka nijue utofauti hapa.
Unaposema mtume, wewe umetafsiri, yani nabii, rasul ndio mtume huyo huyo, isipokuwa kwa maneno ya Kiarabu kuna tofauti kidogo. Ukishasema huyu ni rasul, neno hilo aamu lina maana pana. Kwa hiyo kuna mtume ambaye ni mursal na ambaye katumwa na akapewa kitabu, lakini pia kuna mtume wa wahai. Kwa hiyo kuna neno ambalo lina maana pana zaidi. Ndio maana kuna kanuni inayosema laisa kullu nabii rasul walakin kullu rasul nabii. Sio kila nabii ni rasul, isipokuwa kila rasuli anakuwa ni nabii. Kwa hiyo kuna moja ina maana pana na kuna nyingine ina maana fupi. Lakini unasema mtume, mtume ni tafsiri. Kwa hiyo tunasema nabii ni yule aliyetumwa, akasemeshwa na Allah na akapewa sheria. Na nabii ni yule ambaye kasemeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakupewa sheria. Imeeleweka eh?
Una la tatu Ustadh Khalfan?
Labda shehe niongeze, nashukuru kwa kunipa nafasi kuuliza tena. Sina uhakika vizuri sana, labda naweza nikapata uhakika pia kupitia kwenu nyie. Mimi nafikiri unapomtaja Mtume sasa ni kama vile mtu umechukua barua basho umeweka stamp. Kama kuna mtu anaweza kawa hataji, sasa mtu kaandika barua alafu kapeleka posta bila kuweka stamp. Vipi huyu? Kwa mfano nimeshuhudia mimi katika misikiti hiyo mingine, katika wanapokuwa wanaanza kusali katika kusoma zile aya za mwanzo, hata yeye inapokuja aya ya pili waleti kile kianzilisho. Kwa mfano kama sisi tumezoea tunaanza na bismillah, awaleti vipi hapo sala zetu zinakuwa zimekaaje? Lakini bado tu hata kwa hali ya kawaida hutuba inaendeshwa hawataji vilivyo jina la Mtume. Je, napata wasiwasi sheka hata kwenye zile ile shahada pengine penyewe hawataji, alafu tunawafuata wanakuwa ni maimamu wetu.
Toba.
Tunapata hapo
Nimekupata Sheikh. Swali lako umeligawa katika sehemu mbili kubwa. Sehemu ya kwanza ni kutokuleta bismillah, ukaliweka hivyo, lakini jinsi lilivyokaa ni kutokuleta bismillah kwa sauti, kwa sababu ukiwauliza wote wenye madhahabu haya hawakuambii kwamba hatuleti, tunakwambia tunaleta ila kwa siri. Sasa wewe umekosa imani, nakupa mfano tu, umekosa imani kwa sababu yeye ameileta kwa siri. Dhuhuri una imani naye? Ndio swali la pili hilo shehe. Nakuuliza mimi sasa, dhuhuri unamwamini? Hajaleta magharibi ile bismillahir rahmanir rahim, ukapata wasiwasi kwenye magharibi, lakini la asri pia anatusalisha huyo, ndo hasemi kabisa.
na mimi kwa sababu ile ya kuleta.
Sasa inshallah sasa narudi katika nafsul madda. Ikhtilafu iliyopo sio kwamba wale hawaleti. Ikhtilafu iliyopo wao wanadai kwamba hii bismillahi hailetwi kwa sauti, lakini bismillahi wanafanyaje? Wanaileta. Hii ndio ikhtilafu. Sasa usahihi ni kuleta kwa sauti au sio kwa sauti, hiyo ni habari nyingine, ila hoja yao wanasema wanafanyeje? Wanaleta. Swali namba moja hilo. La pili, umesema hii swala ya mtume ni kama vile barua na stempu, hawaileti kama vilivyo. Nadhani unachokikusudia ni ile inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Nadhani ndio nakusudia hivyo eh? Hii huwa ina utamu wake na yenyewe. Kule wanaleta shekhe, sasa huwa iko katika mfumo wa tayatu. Wewe sikiliza tu na ufuatilie. Huwa akifika pale utamsikia anasema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala, kwa sababu kumswalia mtume ni katika nguzo za hutuba. Sasa yeye kaacha ile Ya inna Allaha wa malaikatahu, kaacha kule. Yakasema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita paka innaka hamidun majid. Kaleta lakini kwa mfumo mwingine. Kama mfumo huu utakuwa ni wa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, hutuba hiyo ni nzuri na haina matatizo. Lakini kama itakuwa ile khalif tu'raf, kwamba nenda kinyume na huyu ili wakujue wewe bingwa umetoka Sudani, hamna jambo hapo. Sijui umenielewa Sheikh? Asante. Naam Sheikh.
Naam. Assalamu alaikum.
Kuna mtu hapa alinyosha kwanza mzee. Naam, oh, Sheikh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Naam, Sheikh, nina swali moja.
Naam.
Kitabu cha Allah kinasema Uislamu ni dini ya haki. Na Ukristo umetokana na nini? Na kwa nini isiwe na yenyewe dini ya haki? Kuna vipengele vipi ambavyo hawavifuati?
Naam. Naam, swali lake limekaa kihadhiri. Hashir.
Maana mimi katika Qur'ani lazima ujue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuleta dini tofauti. Dini ni moja tu. Ndio ile ile dini ambayo alimuhusia Nuhu na mitume wote, na hata Yakubu alipofikiwa na umauti aliwahusia wanawe wafuate dini ya baba yake Ibrahima. Ibrahimu ambaye alikuwa hanifa muslima.
Muslima.
Kwa mitume wote walikuja kufundisha dini ya Uislamu. Sasa ukituambia Ukristo ni Ukristo ni kitu ambacho kiliundwa tu, kikabuniwa. Lakini dini inayotambulika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni dini ya Uislamu. Tumeelewana Sheikh? Ukristo ni kitu ambacho hakizingatiwi.
Na pia tunakusaidia kama ulikuwa zamani Mkristo, tafuta Biblia yote. Katika Qur'ani utapata inna dina inda Allahi al-Islam. Lakini katika Biblia huwezi kukuta hakika dini mbele ya Mungu ni Ukristo. Hiyo haipo. Wala Yesu anatoa maagizo kuweni wa Kristo. Haipo, lakini katika msahafu utakuta. Na ndio maana shekhe akakusaidia, ni kitu kimebuniwa hicho. Ah, Hassan.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Sheikh bwana, sisi sote tunajua Waislamu sio wanapika, tunaambiwa tumtaje sana Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Na ukisoma dua bila kumtaja Mtume Muhammad tunaambiwa fanya nini? Haifiki.
Haiendi.
Hao wenzetu upande wa pili, kwa nini wanamdhihaki sana Mtume? Vipi wenyewe hukumu yao inakuwaje siku ya Kiyama?
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Swala la kusema upande wa pili wanamdhihaki mtume sio kweli, kwa sababu hatujawahi kushuhudia kabisa. Hatujawahi kushuhudia kwamba anadharauliwa mtume, bali mtume anatukuzwa na anaheshimiwa. Na hata tukija katika hii kadhia ya kumtakia rehma mtume sallallahu alaihi wasallam, aliwahi kuulizwa, ya Rasulullah, inna Allaha amarana an nusalli alayka, hakika Mwenyezi Mungu ametuamrisha tukutakie rehma wewe. Ya Rasulullah, tukutakie vipi? Mtume akafundisha, semeni Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Na ndivyo ilivyokuja katika tashahudi kumtakia rehma Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndivyo wanavyofanya katika hutuba. Hawezi kuacha kuleta swala ya mtume kwenye hutuba kwa sababu anajua ni nguzo. Lakini na ndivyo ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kama kafundisha, unapotaka kula ulitaje jina la Allah, ule kwa mkono wako wa kulia, lakini pia ule kilichoko mbele yako. Ndivyo wanavyofanya. Sasa labda ungetuambia wanamdhihaki mtume kwenye lipi? Na ndio maana tukasema masala ya ikhtilafu, kila mmoja huwa amesimamia msimamo wake. Lakini ukiingiza kwamba anamdhihaki mtume, unaweza ukamdhihaki mtume na ukawa Muislamu. Aliyekufundisha swala ni nani? Kama unamdhihaki mtume, kuna haja gani ya wewe kwenda kuswali? Maanake huyo huyo unayemdhihaki ndiye aliyekufundisha wewe kuswali, ndiye aliyekuletea, aliyekuja kufundisha namna ya kufunga.
Lakini ndio alikuja kufundisha namna ya kutoa zaka. Sasa kama unamdhihaki, kuna haja gani ya kufunga? Kuna haja gani ya kutoa zaka? Na hali ya kuwa alokufundisha ni huyo unayemdhihaki. Mimi sidhani hapo, labda ungerekebisha swali lako, ulichokuwa unakusudia ni nini? Toba.
Pia ni hivi shekhe,
Basi mimi nishakuelewa. Tatizo na mgogoro huko hapa, hawamdhihaki mtume, wanamdhihaki labda mimi ninayefanya kwa mfumo huu. Sasa ishu sasa haiwezi kuwa mtume, ishu itakuwa wewe na mfumo. Sisi tunaelewana? Ndio tutarudi kule, la yaskhar qaumun min qaum. Mungu ameshatuzuia usimdharau mtu ukajiona wewe ni bora, huenda yule anaweza akawa ni bora kuliko wewe. Kwa hiyo tatizo sio mtume, usipeleke hii kesi kwa mtume. Kesi itakuwa anadharau mfumo nilionao mimi huu au manhaji yangu.
Manhaji.
Kwa hiyo tatizo liko hapo. Naam.
naam.
Mbona wengine hamwaruhusu leo, mnyie tu.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam.
Mimi na maswali mawili, lakini pia na hili naomba nizungumzie kwa Sheikh pale, nimemuelewa vizuri sana. Swali la kwanza ni hili liko katika swala zima la kuweka nia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Watu wengi katika mazoea wamezoea kwamba lazima wakishaswali swala ya saa 2, swala ya Isha kabla ya tarawih, wananuizwa na watu somo kadri adai kitu cha namna hiyo. Lakini hili swala la kunuizwa, masheikh wanasema halipo. Masheikh wanasema halipo. Yaani wewe unaweza ukasema tu mimi nitafunga mwezi mzima. Mimi nitafunga mwezi mzima. Hiyo inatosha. Kwa hiyo wewe kila ukiamka wewe unaswaga. Kila ukiamka unakwenda. Swali lingine nililolisikia kwa shekhe mmoja katika wakati tunaswali tumepanga safa sasa pale, wakati unanuia sasa uswali fardhu salati dhuhuri, ukiwa unanuia pale, hii haipo na hii pia haipo. Yaani wewe unatakiwa tu kuwa unajua kwamba hii ni saa 7 natoka nyumbani naenda kuswali adhuhuri. Ukifika pale ukishaingia msikitini ni Allahu Akbar, umefunga swala, unaweka mambo haya, mambo yakoje? Na ukinuia huyo akikusikia huyu mwingine, kuna wengine wako wao wenyewe wanasema wao wako sawa sawa kabisa. Ukinuia ndio swali fardhu. Kuna shekhe aliwahi kusimama mbele akasema mnatuvurugia swala. Halipo hili swala la kufika unasema usalli fardhu salati dhuhuri, unatuvuruga sisi, unatuharibia swala. Hii swala kuna namna gani? Lakini kuna dhiaka hii ambayo ameizungumzia hapo huyu bwana. Dhiaka hii iko kubwa sana, kwa sababu kuna watu wanasema kwamba sisi watu wa tarika tunamtakia rehma sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa mpaka inafikia hatua mpaka no, sio kukereka.
Wanakereka.
Yaani mpaka inafikia hatua sasa tunafanya mtume ndio kama Mungu. Yaani sasa Mtume Muhammad ile kusema, yaani tunaweza tukakaa sasa tukasema Allahumma salli ala Muhammad. Kwa mfano mimi pale kwangu pale ukipita kipindi hiki utasikia pale ni swala ala nabi ndio inalindima pale. Sasa unakuta mtu anasema haiwezekani. Yaani hawa wanamfanya mtume kawa kama Mungu. Lakini hili Sheikh, mimi niliwahi kumuuliza Sheikh mmoja
Shekhe, nafikiri muda unakwenda. Unatoa mawaidha sasa. Kwani wewe ukitia nia wakati wa swala na hiyo nia ikapita moyoni, yani ukaitamka kwa ulimi na ikapita moyoni, kwani kuna tatizo gani Shekhe? Mimi nadhani hakuna tatizo. Kosa kama utaipitisha mdomoni lakini moyoni ikawa haipo, kwa sababu aniyatu mahalluha alqalbu, nia mahala pake ni wapi? Kwa hiyo ile kutamka haikuharibii nia Shekhe. Muhimu uitamke, lakini imepita wapi? Moyoni. Halafu shekhe, vitabu vinasema hivi, nia ya funga lazima iletwe usiku wa mwezi wa Ramadhani, na yule ambaye hakuleta nia kabla ya salati alfajiri hana saumu. Ndio hadithi ya Mtume sallam inasema hivyo. Haya, tunarudi pale pale, umetamkishwa baada ya swala ya Isha, na kutamkishwa kwenyewe ukatamka, lakini ikapita kwenye moyo. Kwani kuna kosa gani shekhe? Hakuna kosa.
Tena tunawafundisha watu kujua namna ya kuzipitisha nia zao kwenye moyo, si ndivyo? Hamna kosa shekhe wangu, ni sawa sawa. Na yule anayekubeza wewe kwa sababu mtakia rehema Mtume anafanya makosa, kwa sababu kumtakia rehema Mtume sallam ni amri ya Mwenyezi Mungu. Kwa kama anakubeza anafanya makosa, na ndio maana shekhe akajua ni swala la manhaji, labda ni ile mifumo, wewe unamtakia Mtume rehema kwa mazingira gani, anadharau ule mfumo, lakini sio kadhia ya kumtakia rehema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hakuna shida shekhe, wewe nuia tu.
Naam. Naam.
Na swali kulingana na majibu yaliyotangulia.
Naam.
Asalamu alaykum. Naam, swali langu sasa mimi nauliza hapo kutokana na maana limepatikana kutokana na swali la Bwana Hussein na majibu yaliyopatikana kwamba hivyo alivyojibu shekhe na mimi ndio uelewa wangu naishia hapo, kwa maana ndivyo ninavyofahamu hivyo. Sasa nataka kuuliza kitu kimoja. Kwa mfano mimi nafahamu sisi Ahlus Sunna wal Jamaa, ukilala bila kunuia asubuhi hiyo funga ijawa, hiyo funga utakuja kuilipa. Hiyo ni Ahlus Sunna wal Jamaa. Wanaosema kwamba unaweza kunuia siku ya kwanza tu ya Ramadhani mpaka mwisho wa Ramadhani ni ibadhi yao. Kwa hiyo hao ni ibadhi. Ndio wanasema unaweza kunuia siku ya kwanza ya Ramadhani ukafunga tu mpaka mwisho. Lakini wale wanaojiita Ahlus Sunna wal Jamaa lazima unuie kila siku ama upitishe ile nia kila siku kama alivyojibu Sheikh. Sasa nataka niulize hapo Sheikh kwamba ikitokea mtu sasa Muislamu yuwa Ahlus Sunna wal Jamaa ndio madhehebu yake, ikitokea sasa hajanuia, hajaipitisha ile nia, hata kama ni kwa kunuizwa. Kwa mfano mimi ninapofahamu ndivyo hivyo, ukinuizwa nia ipo, ukijinuiza mwenyewe nia ipo. Sasa hujaipitisha ile nia, alafu ukaona kwamba hapa nisipoangalia hii siku nitakuja kuilipa baada ya Ramadhani, wacha niende upande wa ibadhi ambao wanasema kwamba wao ukinuia siku moja basi ile inatosha kufunga siku zote. Sasa vipi huyu mtu wa Ahlus Sunna wal Jamaa akaamua kujihamisha ghafla kwenda upande wa ibadhi, akajifanya kwamba maadamu hajaipitisha ile nia ya kufunga kesho, akajifanya akawa ibadhi usiku mmoja ili aipitishe ile moja kwa moja, pale inakuwaje akihama madhehebu ghafla?
Unaambiwa dini hii inaendeshwa kwa yakini, haiendeshwi kwa mashaka. Na ndio maana shaka haiwezi kuiondoa yakini hata siku moja. Mpaka wewe umekuwa ahli sunnati wal jamaa na manhaji yako ni ya ahli sunnati wal jamaa, na unaamini usipoletania usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ile saumu haitosihi. Unaamini hivyo, manake una yakini na jambo hilo. Basi unachotakiwa wewe usipoleta hiyo nia usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, baada ya mwezi wa Ramadhani kumalizika, uilipe hiyo saumu, kwa sababu yakini yako wewe imejengeka. Usipoleta nia usiku, wewe huna saumu, huwezi kujihamisha. Basi dini itakuwa inaendeshwa kwa mashaka, yaani unahama kwenye yakini unaenda kwenye shaka. Dini haiendi hivyo Sheikh.
Sasa pia wapo watu wa namna hiyo, anasema mimi nitafunga na mwezi wa Tanzania bwana, nyie anzeni leo. Lakini siku ya kufungua anasema mimi nafungua na Wasaudia bwana, endeleeni. Yaani anajihamisha hamisha tu. Wapo watu wa namna hiyo. Kwa hiyo inshallah tumalize na Sheikh hapa ili tufanye uradi. Dua inatusaidia sana.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Sheikh, niliulizwa swali kuhusiana na katika khutba kuwataja maswahaba wanne makhalifa wa Bwana Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
Ningependa mashekhe mngetusaidia tukapata faida kwenye hilo juu ya namna ambavyo mfumo huu wa kuwataja maswahaba ulivyoingia na fitna iliyokuwepo katika umma wa Kiislamu kuhusiana na hawa maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
Pengine inaweza kusaidia umma huu wakajua hasa lengo na makusudio ya kuwataja hawa ni nini.
Asante. Nadhani hilo litakuwa ni ombi la kitarikhi za maswahaba, na ndio maana leo wanatokea watu wanawabeza, wanawadharau, wanawatukana kwa sababu ya kutokujua zile sharafu zao. Kwa hiyo inshallah katika tarehe tutajaribu kugusagusa Ili kusudi watu wajue umuhimu wa hawa maswahaba, utukufu wao, kazi walizozifanya na kwa nini tukaamua kuwakadimisha, kuwataja mmoja baada ya mwingine. Zipo sababu. Wangekuwa ni watu wa kawaida tu tusingewataja, kila mmoja ajitegemee, kila mmoja ajitegemee, tusingetaja hivyo, lakini kwa sababu kazi walizozifanya ni kubwa, mpaka Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mtu anafanya jambo anasema huyu kuanzia leo hakitomdhuru chochote kitakachoweza kumpeleka motoni. Walifanya kazi. Kwa hiyo wengi wenye maswali tuyawekeni akiba ili kusudi tupate muda wa kumuomba Allah tabaraka wa taala katika hii somo. Ni katika wakati ambapo Mwenyezi Mungu anakubali dua za waja. Kwa hiyo tukiacha uradi tukataka maswali tu, na penyewe pia tutakuwa tumeuvunda mfumo wa darasa yetu. Inshallah wale ambao hatujapata fursa tuweke akiba kwa ajili ya kesho.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.